Gen Z power. Joey! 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 Unajua watu wengi wanasema ati Gen Zs opposed Raila Odinga. I want to say here very categorically that Raila Amolo Odinga is the man in this country who stood for democracy. The reason why today Gen Zs can speak is because of Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia sauti yangu hata imepotea. Tumelia Raila Amolo Odinga, a man who stood for us. And I want to thank the president of Bunge la Mwananchi, Lawrence Oyugi, for this opportunity to bring us together to mourn Raila Amolo Odinga. And I want to encourage vijana power! Vijana power! Najua tuko na uchungu sana kwa sababu tumepoteza Raila Amolo Odinga. I want to tell vijana tuwe na subira. Kesho watu wakienda matanga huko Kisumu and Bondo, we want peace in our country. We want us to peacefully bury Raila Amolo Odinga. Baada ya hiyo tutaongea kama vijana. Kwa hivyo ninasema asanteni sana and we thank Raila Amolo Odinga for the things he has done in our great country. Asanteni sana.
Asante sana Gen Z.
Joey.
Bunge power. Ningependa kushukuru sana president wetu Bunge la Mwananchi, the initiative yenye amechukua siku ya leo. Imekuwa hard time, vile mnajua pia Bunge la Mwananchi hatuna mfuko wetu wa resource, lakini he have tried since from the other day when the announcement came that baba ameenda, akajaribu vile anavyoweza. Sasa wacha niwaambie watu wa Bunge la Mwananchi, as far as tuko kwa different political outfit, sasa pahali imefika ni kila mtu ajisimamie. Unajua baba alikuwa anakaa nje ya serikali na anasomea serikali. Ikimshinda kama ako nje ya serikali, anaingia ndani akisomea kama ako ndani. Sasa alikuwa anaisomea kama ako ndani. Alikuwa anafanya hivyo. Akiona sasa anapiga kelele akiwa nje sana, anaingia ndani akipiga kelele akiwa ndani. So the outcome imefika pahali ameondoka. Sasa saa hii wewe pia sasa ndio umebaki Raila, as long as you are a member of Bunge la Mwananchi. Ukiona kitu chochote mbele unafanya nini? Unakemea. Usiwache tu ikapita. Na pahali imefika sasa ni kila mtu kujisimamia. Ni kama venye pale Bomas venye nini katiba ilikuwa inatengenezwa. Watu wa nini wa kotu walienda huko na Atwoli wao wakahakikisha kwamba labor relation courts zinaweka kwa kila nini high court. Kila high court all over 47 counties unakutanga kuna nini? Kuna labor relation issues. So kwa hivyo ikakuwa lazima waweke, na ilikuwa sio rahisi because Wahindi walikuwa wananyanyasa watu, walikuwa wamesponsor watu wengi. Francis Atwoli akapiga kelele mingi mpaka hiyo kitu ikakuwa fixed. So kwa hivyo pahali imefika ni kila mtu ajisimamie. Raila ameenda, saa hii sasa ni kila mtu afanye nini? Ajisimamie kivyake, na tutajisimamia kama tukaapa chini ya kivuli ya nini? Ya bunge la nini? La mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Sasa hamujamuona mwezi moja. Ukitumia 3 million lazima uende utafute pesa ingine. Lazima uende utafute pesa ingine.
Leader of government business.
Na mumesikia pia amekuwa na ugua. Sasa hii propaganda ya impeachment hiyo ni vitisho, hiyo ni Kama leader of government business hakuna kitu kama hii. Wacha nirudi kwa maada ya leo. Kama vile tunajua tumepoteza patron wetu, Right Honorable Raila Amolo Odinga. On behalf of myself, nataka nirudie kama Ken Ochieng, na on behalf of Bunge la Wananchi, nataka ni extend my sincere apology to the family of the late Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Na mimi naomba nyinyi, mumesikia leo mtoto mdogo wa Raila Amolo Odinga Winnie akiongea, akitoa ushuhuda vile
Achieng, Achieng, a minute. Oya. Oya, tupea hii kikao heshima yake. Tukuwe na heshima, tupee kikao moja tumalize tuende in one piece. Tafadhali. No more commotions bana. Achieng, proceed.
Yeah, in under 2 minutes. As you are aware, hata kama hukuwa kwa kiwanja, mmeona TV na mmesikiza speech ya last born wa the late Honorable Raila Amolo Odinga, Winnie, mwenye alikuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho. Na amesema kwa uchungu baba yake alikufa kwa mkono yake. Sasa hii vitu, hii shida ya social media, mulizika Kibaki mara sita. Umeweka watu kwa jeneza. Baba mwenyewe mumemuombea kifo, mumemzika, lakini dakika ya mwisho Mungu ndiye amemchukua. Ile nawaomba, hata kama lazima urushe maneno, tafadhali It is very painful. Huyo msichana akiangalia simu anaona mnarusha vitu haielewe. Muwapatie space, siasa tutarudi ma. Na mimi naomba aides wa Odinga family wazime simu zao, mambo ya comments, mambo ya nini. Ikuwe tu simu ni ya kupokea. Kupokea kama iko you can take calls, lakini mambo ya kuangalia mtandao hii maneno imezi.
Asante sana.
So let us be sensitive. For somebody last born, mtoto mdogo kama mimi, baba yako amekufa kwa mkono yake. Na nyinyi ukiwa na mtandao 10 bob bando unaruhusa maneno ieleweke. Sasa muache waomboleze mpaka tumale. Tutarudi kwa siasa, hata mimi nitarudi kwa siasa. Sasa vile president amesema, mimi ni moja hao wanaelekea board. Twende tuomboleze na tumalize hii maneno. Asante.
Asante sana.
Power.
Asanteni sana kwa sababu ya kuja, kwa sababu hii mambo ambaye imetupata. Ikiwa kama kuna bwana, kuna watu ambaye amechapwa kichapo, hata sio ODM, ni Bunge la Mwananchi, kwa sababu Bunge la Mwananchi ndio imepoteza baba yao ule aliyoitengeneza, na hiyo freedom ambayo mnaona mko naye ni ya mzee Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na akisha ukweli spirit yake imeremain Kenya milele. Amina. Mimi nataka kuongea mambo mawili tu. Kama hamjaijua ni nani alileta mambo ya devolution, ni Raila Amolo Odinga. Nakumbuka tukiwa Bomas of Kenya, that's 2005, akasema nani devolution ya Kenya kaa kama Mathayo 6 kuanzia mstari wa 8. Kama Mwenyezi Mungu anasema, Yesu alizungumzia wanafunzi wake akawaambia ufalme ukuje, hata ufalme wa Kenya utaemuka mpaka mashinani. Ndio sasa hii unasikia kama His Excellency James Orengo, Her Excellency Wavinya Ndeti, His Excellency Sakaja na wengine, kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Huyu ndiye alipendekeza Bill of Rights, ila ambaye leo una freedom ya kuongea, una freedom ya kutembea, na askari ya kutembelea leo unamuuliza ni sheria gani unatumia. Kwa sababu ya hiyo Raila Amolo Odinga kwa muda ambaye umempata, tunakubaliana naye kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na unaweza kumwomba mambo yote, lakini huwezi kumwomba akuondolee mauti. Na kwa sababu amechukua mauti, Raila akachukuliwa, tunakubaliana naye, lakini akiseni ukweli, spiriti yake ile ambayo amewacha na legacy imeremain milele. Amina. Mimi sitaki niongee sana. Nimesikia Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Lawrence Oyugi ameongea mambo mengi ile ambaye tungejaribu kuchovya. Kwa hayo machache, wacha nifikishe hapo na Mungu awabariki. Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Asanteni.
Sana Profesa Kotende Kotende.
Sandi pia.
Comrades power. Comrades power. Power. Kwa majina, for the purpose of the media, mimi ni Ken Ochieng. Kwa hii serikali ya Lawrence Oyugi, mimi ndio leader of government business. Correct. Protocol. Na head of pro. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah, mimi ndio nafanya hapa kwa Kiwa. Nataka nianze kwa kushukuru Mheshimiwa Oyugi, mumuelewe. Kwa ile campaign ya kukuwa president alitumia 3 million. 3 million, 3 million. Sasa 3 million ukitumia, listen, alitumia 3 million.
Ni nini baba?
Alitumia 3 million.
Wewe umeiba mahali umeiba unakuja kutusumbua hapa.
Kampeni ikiisha.
This is a human being. Bwana, deal with this guy kama human being bwana.
Aende, asiwe hapa na hapa si mahali pa kuficha wezi.
Sasa mnataka kumpiga juu ya?
Sasa mbona mnataka kumpiga?
Let us reason bana. We are human being.
Msimfuate. Msimfuate. Oye, oye. Msimfuate. Rudini hapa. Wacha.
Bunge power. Mi nashukuru sana kwa siku ya leo kufika hapa. Nilikuwa nimesema lazima nikuje niomboleze na watu wetu. Mimi niko na mahuzuni sana kupoteza kiongozi wetu mwenye alikuwa anatutetea Kenya mzima. Si furaha venye jana naona tulikuwa huko. Mimi nilitoka kwangu asubuhi saa 12 nikienda Airport. Nikafika huko. Nilitoka airport miguu hadi Kasarani. Na kitu yenye ilinihuzunisha huko sana, tulikuwa huko kwa kuomboleza, alafu tunapigwa tear gas, wengine wakakufa. So tunaomba amani kwa hii Kenya yetu. Tusimame, tusimame na tukue strong. Tutetee hii nchi yetu, tutetee Kenya yetu. Si vizuri tuko na huzuni na bado tunaongezea huzuni juu ya huzuni. Kuna mtu alitoka kwake akijua anaenda kuomboleza, lakini ni nini ilitokea? Wengine walikufa.
Anasindikiza baba.
Hata kama wanasindikiza baba, lakini si hivyo. Tunafaa kujua, tunafaa kuona huyu mtu mwenye alikuwa ametusimamia kwa hii Kenya yetu. Mimi niliona venye Raila watu walimtokelezea, nilisema kumbe basi ananyang'anywangwa. Juu karibu Kenya mzima tulikuwa pale. Mimi hata nilipigwa tear gas ilianguka nikashindwa kupumua, lakini nilijikaza. So nimekuja kuomboleza na naomba familia ya Odinga wakuwe na amani, juu hiyo ndio njia yenye sisi wote tutapitia. Nikimalizia na washukuru sana Wanakenya wenzangu.
Bunge power.
Haya, Bunge power.